To my channel. And also press this bell icon.
Joshua Mutale, lakini pia Steven Mukwala. Lakini nataka nikuibie hili. Steven Mukwala anaonekana kuwa mtu wa mitandao sana. Mimi ni moja ya watu ambao niliandika taarifa yake kabla hajatambulishwa Simba, akaenda kucomment pale akasema muongo sana wewe. Lakini jana nimeona pia amewajibu baadhi ya mashabiki, wamejibu comment. Kuna shabiki mmoja aliandika umeenda timu umekosea kwenda timu haina kombe kwenye miaka mitatu. Akajibu sasa mimi kazi yangu ni nini? Viashiria hivi vinaonyesha ni mtu ambaye wa social network sana, na Michael unawafahamu wa Tanzania. Ikitokea hajafanya kile ambacho watu wengi wanakitaraji, Michael, tutegemee nini kwa hizi picha ambazo amezionyesha kwa haraka haraka?
Yeah, nafikiri ni kutokana na mazingira ambayo yeye ametoka. Unajua Tanzania ni kwenye football kuna klabu ambazo zimeingia kwenye social media kwa kasi sana, lakini pia kuna mataifa ambayo kwenye social media ukitaka kushindana nao unapata tabu. Moja hapo ni Tanzania, kwa sababu ukitaja mashabiki ambao wanakushambulia kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ni mashabiki wa Kitanzania, mashabiki wa Misri. Angalia Ahly jinsi ambavyo wanapata tabu na peji yao. Kwa kiasi kidogo Kenya, sema timu zao hazifanyi vizuri, yaani kwa sababu timu zao hazifanyi ngumu, mashabiki wao wakaingia kwenye social media na kutamba kuhusiana na football kwa sababu mashabiki wao hawafanyi vizuri. Lakini Tanzania ni nchi ambayo currently imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye football.
Na watu mabando
Yes, ngazi ya club, lakini pia kwenye ngazi ya national team kwa kiasi chake. Lakini pia Watanzania wenyewe, yani Watanzania wenyewe ni watu wa social medias.
akose kula, lakini bado alipo.
Yes, of course, ni jambo ambalo kwake ni jepesi zaidi kulipata. Yaani ni rahisi mtu kuweza kuafford kuwa na bando na kuweza kucomment kwenye kuinteract kwenye hizo social medias. Sasa ni issue ya yeye mwenyewe kujua mazingira ambayo anaenda kufanyia kazi, kwa sababu wanasema askari mzuri ni yule ambaye anajua uwanja wake wa vita utaenda kuwa ni wa namna gani. Yaani kama anaenda kwenye uwanja wa vita ambao hajui kwamba wapinzani wapo wa namna gani, inawezekana kwake ikawa ni kazi ngumu. Lakini kama anajua kwamba naenda Tanzania ambako watu wanaweza akani comment zaidi kwenye social media na nikapoteza confidence na ile hali ambayo niko nayo, maana yake ni kwamba atakuwa na watu ambao wataenda kumshauri kwamba unaenda kujiunga na Simba Sports Club ni tofauti na ambavyo ulikuwa unacheza Vipers, ni tofauti na ambavyo ulikuwa unacheza URA, ni tofauti na ambavyo ulikuwa unacheza Asante Kotoko. Huko watu wanaweza asikuattack sana, lakini unaenda kwenye klabu ambayo wenyewe wanaamini kwamba wewe ukishakuwa kwenye timu yao ni mtu wao, yaani wewe tayari unakuwa ni public figure. Kwa maisha yako yote wana control wao, yaani unaacha maisha yako vile ambavyo unaishi unaacha, unaenda kuwapa wao maisha yao. Sasa ukitaka kushindana nao kwenye ile eneo, it's obvious utapoteza kwenye upande mmoja. Hasa ni vyema ukapoteza upande wa mashabiki, ukadili na kile ambacho unatakiwa kukifanya kwenye kiwanja. Kwa hiyo kwa Mukwala nafikiri yeye mwenyewe anatakiwa kujua kwamba anaenda kwenye nchi ya aina gani, mashabiki wa aina gani, na watu wa hilo eneo ni watu wa aina gani, ili kuweza kuenda hiyo situation. Unless otherwise inaweza ikamtafuta kumtafuna kwa upande mmoja, akajiona kwamba anakwama kwenye eneo ambalo pengine sio la ndani ya uwanja, akakwama kwenye maeneo ambayo ni nje ya uwanja ambayo atamtoa kwenye reli na kuto kumfanya akacheza vizuri, kwa sababu football sio tu ndani ya uwanja kile ambacho unakifanya na kwenye uwanja mazoezi. It's about pia maisha yako mwenyewe ya nje yanakuwa kwenye hali gani. Ukivurugwa kwenye system nyingine ya maisha ya kawaida, ni ngumu kutupa performance nzuri kwenye kiwanja. Kwa hiyo inawezekana huku nje watu akamtoa kwenye reli, akaingia uwanjani akashindwa kudeliver kile ambacho Simba alikuwa anakihitaji. Jambo ambalo atakuwa amekwama sehemu ndogo tu kwamba ni kumanage hizo interaction, akaconcentrate kwenye kile ambacho anakifanya, akaclick kwenye kile ambacho ana Simba anakihitaji.
Anatajwa pia Faida Sufi kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Kwa namna ambavyo mtazama Faida Sufi kwenye msimu uliopita, moja ya msimu bora sana kwenye karia yake. Simba unavyomtazama unaiona kwamba kuna nafasi ya Faida Sufi kwenda kuitumikia Simba msimu unaokuja, au kama ataenda pale kiufundi, kimbinu, Simba wanamhitaji Faisal Salum?
Ya, nafikiri Faisal ni mmoja kati ya wachezaji ambao currently wameonyesha kitu kikubwa sana. Yaani performance wise ukiangalia kile ambacho amekifanya Faisal Salum hasa kwenye msimu uliopita tu, ukiangalia hapo, angalia namba zake zinambeba zaidi kwa maana ya magoli 19 ambayo amefunga kwenye NBC Premier League, plus assist ambazo amezitoa hizo sita na kufanya kuhusika kwenye magoli 25 kwenye ligi ya NBC. Achilie mbali kwenye michuano mingine ambayo naye pia alikuwa na mchango wa kiasi chake ambao alikuwa ameutoa. Kwenye nafasi ambayo Faisal anacheza kama nafasi ya namba 10, ndio nafasi ambayo Chama ameondoka. Maana yake ni kwamba Simba anahitaji replacement ya mtu ambaye atakuwa na uhakika wa kuassist na kufunga pamoja na kutengeneza nafasi.
Inawezekana usifunge ama usiassist moja kwa moja, lakini ukawa na uhakika wa kutengeneza nafasi. Sasa ukiangalia kwenye wachezaji ambao wako na hiyo kariba ya kiuchezaji ni pamoja na Faisal Salum. Pengine kama itakuwa rahisi wao kumpata, inawezekana ikawa ni jambo ambalo Simba litaenda kuongezea kitu, kwa sababu watakuwa wameongeza mtu ambaye kwenye nafasi ambayo anaenda kucheza ni sehemu ambayo kuna mtu ambaye ameondoka tayari, lakini yeye pia anaweza akamudu hiyo pressure kwenye ile eneo since amecheza Young Africans kwenye timu ambayo ina pressure kubwa. Lakini kumbuka pia wakati Faisal anaondoka Young Africans anaenda Azam FC, alikuwa anakutana na pressure nje ya uwanja kwamba utaenda kutuambia nini wewe kwenye klabu ya Azam FC, utaenda kutuonesha kitu gani cha tofauti tofauti na vile ambavyo ulikuwa na offer kwenye klabu ya Young Africans. Namba zake ambazo ameziofa huko tayari zinaenda kumkomaza zaidi kwamba mimi tayari nimeshakomaa, nimeshafika kwenye level ambayo anaweza kucheza timu yoyote ambayo itakuwa na pressure. Kwa hiyo pengine Simba kumhitaji Faisal Salum kama ambavyo tetesi zinasema ni katika kuona kwamba watampata mchezaji ambaye kwenye nafasi ya ushambuliaji atakuwa na uhakika wa kukupa vitu viwili. Atakupa uhakika wa ku score na kuassist, lakini atakupa pia uhakika wa kutengeneza nafasi pa mechi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hizo tabia zote anazo. Lakini Faisal ni mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi ya namba 10, lakini pia anaweza akakupa faida kwenye modern football ambayo inamhitaji namba 10 pia kuoperate kwenye kazi nyingine, hasa pale ambapo timu inakuwa inapoteza mpira. Maana yake ni kwamba kwenye ile eneo Faisal ukimwangalia mara kadhaa amewahi kucheza kwenye nafasi ya namba 6, amesogea kwenye nafasi ya namba 8, lakini angalia pia jinsi ambavyo ameoperate kwenye klabu ya Azam FC mwishoni mwa msimu huu, kile ambacho alikuwa amekifanya kwenye msimu uliopita mwishoni baada ya kuumia kwa wale masweka.
Kusaidia timu kwenye defense.
Angalia kwenye kile ambacho nikifanya pale ambapo timu inakuwa kwenye mduara ambao timu inakuwa haina mpira, anakupa pia kitu ambacho ni kizuri. Kwa pengine ni dili ambalo Simba atakuwa wataki kuhama sana kwenye quality na standard ambayo amejisetia hapo, kupata wachezaji wa namna hii ambao standard yao na daraja ambalo amejiwekea linabakia kuwa juu, tofauti na vile ambavyo naenda kumchukua mchezaji ambaye anatoka chini, anatamani wewe ndio umtengenezee daraja la kuwa mkubwa zaidi.
Tumalize Michael, usajili wa Simba anasimamia nani? Kocha hayupo.
Usajili wa timu always unafanywa na ripoti ambayo inatolewa. Yaani kwa namna yote ambavyo itakuwa ni kwamba mwalimu ambaye amepita au amemaliza muda wake, kwa maana timu ilimaliza msimu na Juma Mgunda. Maana yake ni kwamba Juma Mgunda yeye ndo anatoa ripoti husika ya msimu ambavyo unamalizika. Hiyo ripoti ya msimu ambayo imemalizika ambayo Juma Mgunda amekuwa ameiandika ndio ambayo inaenda kufanya kazi kuelekea msimu mpya. Maana yake ni kwamba Simba anaanza kufanyia kazi hilo kwanza. Anaenda kuangalia kwanza hilo eneo la ripoti ya mwalimu ambaye alimaliza muda wake ama amemaliza timu na msimu uliopita. Wanaenda kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kaboresha maeneo. Na hilo ndilo ambalo anaenda kulifanyia kazi mwanzoni. Lakini baadaye wanaweza pia akawa na wanajua kwamba skeleton ya timu inatakiwa kuwa kwenye maeneo gani. Hata mwalimu ambaye anajiunga na timu, it's obvious anaenda kukutana na timu kwanza kwenye hicho kikosi. Japo akipata muda wa kwenda sokoni yeye mwenyewe kusajili wachezaji wake ambao ataenda kuwatumia kwenye msimu, inaweza kuwa ni jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi. Lakini kivyovyote ambavyo itakuwa, hata kama angekuja mwalimu mpya, yeye angekuwa na mapendekezo yake, lakini pia ripoti ya mwalimu ambaye alipita ingekuwa inafanyiwa kazi, kiasi kwamba ungekuwa unaona pia kuna maingizo mengine ambayo yanafanyika ndani ya timu, pengine asingekuwa anamhusu sana mwalimu mpya, yeye ingekuwa inahusu ripoti ya mwalimu ambaye alimaliza timu na msimu uliopita.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Okay, muda mrefu.
Umeupiga mwingi eh?
Nimeongea tu muda mrefu.
Kidogo.
Tununue soda mzee wangu.
Tunywe soda eh?
Muhimu.
Sawa, tuna anakuja.
Mhudumu atakuja ukimuita au nimuite mimi mwenyewe?
Amwite.
Tamuita. Ngoja.